Well, mrembo kutoka nchini Uganda ambaye ni mwanamuziki na star kutoka nchi hiyo anaenda kwa jina la Spice Diana amepewa onyo na mashabiki zake kuwa karibu na Diamond Platnumz. Na hili onyo sio kutoka kwa mashabiki zake tu ama ndugu zake wa huko Uganda, bali na hata wabongo pia, baada ya kuonekana picha zao yeye pamoja na Diamond Platnumz siku za hivi karibuni. Ilikuwa Spice yuko huko nchini kwetu na alitembelea pale ofisi za Wasafi na kufanya mazungumzo na Diamond Platnumz. Sasa kama unavyofahamu wote ni wanamuziki, and of course mtu anapotoka nchi nyingine kuja nchini kwako, basi wewe kama CEO ambaye amekuja kukutembelea hapo unatakiwa kuonyesha ushirikiano pamoja na yeye. Sasa kuna picha ambazo zilipostiwa kupitia Instagram account ya WCB, lakini pia hata Spice mwenyewe aliziposti kwenye account yake ya Instagram, ndo watu wakaanza kuwaka na kumpa onyo kali. Watu hao huenda wamefikiria negativity, unaona, kwa sababu unafahamu Diamond Platnumz the way alivyo, japokuwa kwa sasa hivi skendo mara kwa mara zimepungua, lakini kuna ile hali fulani hivi ambayo watu, yani kuna vijitabia fulani hivi ambavyo watu wameviweka ama wanavionyesha kama ni endelevu kwa Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba kila mwanamke anakuwa naye, alafu at the same time hadumu naye katika mahusiano, yani anakuwa hakuna chochote kinachoendelea. Sasa mara nyingi sana huwa Diamond Platnumz akionekana na wasichana mbalimbali, watu huwa wanapeleka mbali sana mafikirio yao na kuwaza kwamba huenda Diamond Platnumz yuko na huyo kwenye mahusiano. Mara ya mwisho ilikuwa ni siku za hivi karibuni tu Diamond Platnumz alivyokuwa kule Burkina Faso, alipiga picha na vibinti fulani hivi, watu wakasema oh, Diamond Platnumz tayari umeshahamia Burkina Faso, unataka tena uijaze nchi, yani tuseme kwa maana ya kwamba unataka utuletee tena nanilia, unataka utuletee tena sampuli ya huko, kwa maana ya kwamba anataka azae na Burkina Faso na mambo mengine kama hayo. Sasa hata katika hili ambalo zimeonekana hizo picha, the way ile hugging, kwa sababu katika mara ya kwanza kukutana pale walisalimiana na kupeana hugging, lakini katika mazungumzo yao Diamond Platnumz kuna ile style fulani hivi aliyokuwa anamtazama nayo, ndo watu wakaanza kuzungumza kwa habari hiyo kwamba yani Diamond the way anavyomwangalia huyu binti utafikiri ana neno na yeye ama kuna jambo ambalo anataka amwambie ama kuna jicho fulani vile tamaa. Kupitia Instagram account ya WCB baada ya kuposti picha hizo, Spice Diana akiwa na Diamond Platnumz waliandika kwamba Simba na rafiki kutoka Uganda, akamtagi pale Spice Diana, akaweka na vimoji vya muziki pamoja na bendera ya Uganda pamoja na ya Tanzania. Watu wakaanza kuzungumza pale, wakacomment, unaona. Wengine wakazungumza kwa habari ya kwamba Spice hakuna msanii yoyote anayemkubali huku Bongo kama Diamond Platnumz, lakini na hata kwa upande mwingine Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna wengine pia wali comment wakasema labda tutarajie kuna ngoma ambayo itafanywa hivi karibuni na Spice Diana pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu hata Spice pia ni mwanamuziki mzuri tu, mwimbaji mzuri kutoka kule Uganda. And of course collaboration, I mean Diamond Platnumz mara nyingi sana anapenda kufanya collab na watu wa nchi nyingine. Kwa hiyo labda watu wengine wanasema tutarajie kitu kutoka kwao, lakini kuna wale wengine wenye mitazamo tofauti wamezungumza kwa habari ya kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, hawajawaza zaidi kwamba ni kazi na mambo mengine kama hivyo. Mwenyewe unaelewa, watu wakiona mwanamke na mwanamume wamekaa pamoja hawafikiri kwamba kuna jambo la maendeleo ambalo wanaliteta, bali wanafikiria habari nyingine tu za kuharibu haribu. Huyu hapa amecomment akasema kama haujui sasa Spice Diana anamkubali sana Harmonize kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Huyu hapa anasema jicho la simba linaongea, kwa maana ya kwamba the way Diamond alivyokuwa anamtazama Spice ama alivyokuwa anamtazama Diana, ndio maana anasema kwamba jicho la simba linaongea, kwamba kuna viashiria fulani vya alikuwa na vinaonekana, unaona. Huyu hapa anasema hapa Simba atafanya kitu sona. Huyu hapa anasema look the respect my God. Wengine wakacomment tu kama ku appreciate, wamecomment viemoji vya fire na makopa na mambo mengine kama hayo. Mwingine akacomment akasema mke na mume hapo bila shaka. Unaona, yani tayari ashafikiria labda Spice pamoja na Diamond wapo kwenye nini mahusiano. Kuna hiyo sasa ni ambapo Spice Diana alipost yeye kupitia I mean kupitia Instagram page yake siku za hivi karibuni, ndo watu wakaanza kucomment, especially wa Uganda pia wakacomment sana na kumshauri labda angekaa pembeni, kwa sababu huyo ni heartbreaker, kwa maana ya kwamba utakapojiloga tu kaanza na mahusiano na yeye, sidhani kama yatafikia malengo zaidi, utaumizwa tu kama ambavyo mahusiano yake ya nyuma yalivyopita. Sasa wengine wakacomment kuna wengine wamecomment Viganda, sijui hata maana yake, lakini huyu hapa akasema are we expecting a collaboration? Ile anasema kwamba tunatarajia collab kati yenu nyewe wawili ambaye ni Spice pamoja na Diamond. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba we katoto, napenda kukuambia usije kudanganyika ukawa na mahusiano na msanii wa WCB haswa Diamond Platnumz na Mbosso. Hawa wawili wana watoto wanne wanne kila nchi hapa Afrika Mashariki. Bado wako kwenu tu na vizazi vyao viko karibu sana. Kama hujaelewa tafuta mkalimani. Unaona the way alivyomwambia kwamba asijaribu kuwa kwenye mahusiano na Diamond wala Mbosso kwa sababu wote wana watoto na kutoka nchi mbalimbali. Jamani. Anyway, huyu hapa comment akasema mmependezana kuwa wapenzi, unaona. Lakini huyu hapa anasema, mwingine akacomment akasema Spice the way Diamond Platnumz is looking at you. Yani anamwambia Spice, hebu angalia namna ambavyo Diamond anakuangalia, alafu akaweka viemoji vya makopa kwa namna moja ama nyingine. Huyu hapa anasema kwamba Diamonds, yani akaweka viemoji vya macho, are saying I want baby with this one too. Yani anasema macho ya Diamond yanazungumza kwamba anahitaji mtoto na wewe pia, yani anahitaji mtoto na Spice. Unaona the way comments za watu zilivyo. Huyu hapa akasema I'm not liking the way he's looking at you. Careful, the guy is heartbreaker. Yani anasema kwamba yani the way Diamond Platnumz anavyomwangalia, anamwambia kabisa kwamba kuwa makini kwa sababu huyo kijana ni heartbreaker. Na mambo mengine kama hayo. Na unaona kabisa kwamba hizi comment asilimia kubwa ni za Waganda kwenye Instagram page yake sasa Spice baada ya kupost hivyo. Kwa hiyo watu wamempa onyo Spice kwamba kama umekutana naye kwa habari ya muziki basi fanyeni kazi, ila kwa habari ya mahusiano usijaribu, kutokana na tabia ambazo yuko nazo ambazo watu tayari washaziweka ama kuweka kama ndo udhaifu wa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine Spice Diana amefanya wimbo na Mbosso, upo kwenye albamu ya Definition of Love. Of course hivi karibuni tutapata kuiona pia ama kuisikia, lakini amefanya naye wimbo Mbosso. Labda huenda ndo sababu ya yeye kuwa Tanzania na kwenda kwenye hizo studio za WCB kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Mbosso pia ni mwanamuziki kutoka timu ya WCB na ndio maana tukamwona pale Spice. Lakini hata ukiangalia kwenye Instagram page yake Spice Diana anamposti sana Mbosso na alimshukuru kwa kuona kwamba yeye Spice anaweza akafanya kitu na yeye kwa namna moja ama nyingine. Sasa hatujajua huo wimbo tutapata kuutazama lini ama kusikia lini, ngoja tusubiri, lakini ameshafanya wimbo na Spice Diana. Lakini kutokana na hili kila mmoja amezungumza lake. Mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare pia. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati.